Mamlaka ya kulilinda lango la Waarabu RS Berkane liko chini ya vijidume hivi vitatu na kocha wao mmoja, kama ambavyo unashuhudia hapa kwenye mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Hili ndio lango la RS Berkane. Hawa watatu unawashuhudia, mmoja huyu hapa na wawili hawa huko, sambamba na kocha wao wako hapa kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baina yao na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikitokea mijishuti ya Kibu Dennis Prosper, ikitokea zile faulu za Jean Charles Ahoua, ikitokea zile on target na mashuti ya mbali ya Kibisawala Elie Mpanzu, sambamba na matokeo mengine ya striker Leonel Christian Ateba au vichwa vya Steven Desse Mukwala vikazuiwa, basi mazoezi yao yako hapa. Lakini ikitokea wakapata goli, basi athari pia unaishuhudia hapa. Tazama mazoezi ya manyanda hawa wa kikosi cha RS Berkane wakijiandaa rasmi kuelekea kwenye mchezo wao na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba hapo kesho, tayari kwa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kwenye mchezo huo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika katika ardhi hii tukufu ya Zanzibar, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Unaona namna ambavyo mazoezi haya yalivyo ya kupiga zile za karibu, kama ambavyo unashuhudia hivyo, pigiwa karibu, mlinda mlango anabadilishana mazoezi namna hiyo, kila mmoja akijaribu kutengeneza mazingira mazuri. Wao ndio wanajua mazoezi haya wanayoyafanya pengine yana athari chanya ama hasi kiasi gani kwao kuelekea kwenye fainali ya hapo kesho dhidi ya mastriker wa kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, pengine zile yale mashuti, lakini pia zile 1v1 na namna ambavyo wanatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa ndio wana jukumu la kulilinda lango. Safu ya kwanza ya ulinzi ya kikosi cha RS Berkane iko hapa. Ameshatoka kipa wa pili, sasa ni kipa mwingine wa tatu, naye na jukumu hilo la kupata mazoezi kama unavyomuona kocha akijaribu kumwelekeza hapa. Karibu shuhudie namna ambavyo manyanda hawa wa RS Berkane wakiwa wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.